Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Mwenyezi Mungu anasema dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhi wa imra'ata lut kanata tahta abidaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Ni mwanamke. Allah anasema wa dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru. Ajabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapigia mfano. Mfano ameupigia kwa mwanamke, tena kwa upigia sehemu zote mbili. Qur'ani ukisoma hii aya mwanzo kabisa kule juu Allah atasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Afsema ya ayyuhan nabiy jahidil kuffara wal munafiqin wa ghuludhu alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Kisha nakuja dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Mwenyezi Mungu anapigia mfano kwa wale waliokufuru. Mfano huu Mwenyezi Mungu anapiga kwa wale waliokufuru, lakini mwanamke dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru, akina nani hao waliokufuru? Mraata Nuhi wa mraata Lut. Waliokufuru ni mke wa Nuhu na mke wa Lut. Kanata tahta abidaini min ibadina salihaini fakhanatahuma. Hawa wanawake wawili tuliwaweka chini ya vivuli vya waja wetu wema, waja wetu ambao tuliwaamini, waja wetu ambao tuliwapenda, waja wetu ambao tuliwapa unabii, walikuwa chini ya vivuli vyao. Tizama, hawa walikuwa ni wake wa manabii, manabii ambao Mwenyezi Mungu amewanyanyua daraja. Wama yuti ila wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allah alaihim minan nabiyyin waswidiqin washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Manabii wana daraja ziko nne. Daraja ya kwanza ni manabii, na Mtume Muhammad akitueleza aliambia hayum fi quburihim yusalun, manabii ni wazima, wako makabrini mwao wanasali. Allah amewanyanyua madaraja manabii kwa ukubwa wao wa utukufu. Allah amewapa daraja tofauti na watu wa kawaida. Sisi na manabii tunatofautiana mbali, japo walikuwa na masikio mawili, japo walikuwa na macho mawili, lakini wao wamenyanyuliwa daraja. Sasa wake wa manabii Allah anawapigia mfano kwa kama walikufuru. Hawa ni wake wa manabii, walikufuru. Walikufuru vipi? Walifanya hadaa ambayo tuko tunaizungumza. Mke wa Lot alikuwa akimdanganya mume wake. Mke wa Lut alikuwa akimdanganya vipi mume wake? Nabii Lut alikuwa anapambana na ushoga, wanaume kwa wanaume wanaingiliana, wanafanyiza machafu ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Sasa mke wa Lutu ikawa kazi yake ni kuungana na hawa watu ambao kazi yao kuwaingilia wanaume wenzao kinyume cha maumbile. Akija kwa mme wake anamuonyesha kwamba tuko pamoja, anamuomba ruksa mme wake kwamba naenda nyumba fulani. Mme wake anamruhusu, Nabii Lutu anamruhusu akitarajia ile nyumba anaenda ni nyumba nzuri. Kumbe mke wa Lutu haendi kule, anaacha kule alikoomba ruksa, anaenda kule kwa wale jamaa ambao kazi yao ni kuingilia wanaume. Akija mgeni kwa Nabii Lutu, japo amejificha, mke wa Lutu anazunguka na wafuata wale jamaa, anaeleza nyewe mnahangaika vipi nyumbani kuna mboga mpya imekuja. Sasa hivi njooni nyumbani kwa Nabii Lutu kuna mboga imekuja. Akawa anamchezesha hadaa mume wake, kama ambavyo wewe ambaye Unanisikiliza wewe, hivi wewe una hadaa ngapi ambazo umemfanyia mume wako? Mara ngapi umemweleza mume wako ya kwamba kaka anaumwa, kaka yuko mkoani ananiita, kisha akakukatia na tiketi mume wako akijua shemeji yake kweli anaumwa, unaondoka unaenda kuishi na mwanamume gesti mkoa mwingine, mkifanyiza uchafu, hali ya kuwa mume wako umemweleza kwamba kaka wako anaumwa. Hii ni hadaa, na wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha. Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha kwa sababu ni hadaa. Wewe hapo umefanya hadaa ngapi kwa mume wako juu ya pesa? Unamwambia mume wangu hii kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwa mapenzi mume wako anachukua ile pesa anakupa wewe, ile pesa unaenda kumuhonga mwanaume mwingine ambaye ni hawara yako. Tena unasema baby, baby mume wangu wewe nitakupa kila kitu kwa sababu mume wangu mimi hanirizishi, wewe ndio unaniridhisha, kwa siwezi kukunyima pesa kwa sababu inafika nyakati unatoa hadi aibu ya mume wako kwa sababu ya zinaa. Wewe jiandae. Fadaahu Allahu Taala ala ru'us al-awwalin wal akhirin. Mwenyezi Mungu atakudhalilisha siku atakamata watu wa mwanzo na mwisho. Mke wa Lut akawa anafanya hadaa, anawadanganya watu ya kwamba hivi nawaeleza kwa Nabii Lut kuna mtu amekuja akiwa na mume wake, anajifanya yuko pamoja na mume wake, anakaa anamdanganya, anamfanyia hadaa. Sasa habari ile ikazidi, Mwenyezi Mungu akachukia, ndipo akamtuma Jibril na Mikail wanakwenda Sodoma na Gomora. Wakati wanaenda kule Sodoma na Gomora kwa ajili ya kufanya gharika katika ule mji baada ya madhambi kuzidi, walifikia kwa Nabii Lut, hali ya kuwa Nabii Lut hajui kwamba hawa ni manabii wa Allah, hawa ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Nabii Lut hana habari, akawakirimu kama kawaida. Mke wa Lut akacheza shere tena, akaenda kuwaambia wale jamaa, kama hamjue hivi nawaeleza tayari, hapa kwa Nabii Ibrahim kuna, hapa kwa Nabii Lut kuna wageni wengine wamekuja wazuri, watawafaa. Leo giza lisiingii isipokuwa mwende mwachukue na wenyewe mje muwaingilie. Mke wa nabii anafanya masala kama haya. Tayari wamekaa pale, Nabii Lut anaogopa. Walipomweleza mimi ni Jibril na huyu ni Mikail, tumekuja kwa kazi moja. Nabii Lut ana maana sababu ya kumwambia hivyo, Nabii Lut aliwauliza akasema, kwa nini mmekuja katika huu mji? Huu mji umelaaniwa huu, watu wanafanya machafu, watakuja hapa watawakamata kwa nguvu. Wale Jibril na Mikail wakasema, hapana Lut, usiwi na wasiwasi, sisi ni malaika wa Mwenyezi Mungu na tumetumwa na Allah. Hii dhambi hapa imekithiri, tumekuja kuleta gharika. Sasa wewe hata wakija usiogopi, isipokuwa wewe na familia wako wote tokeni hapa mjini muende, isipokuwa mkitoka msigeuke nyuma. Waambie na hii familia yako yote waambie na hii familia yako yote kwamba mkitoka msigeuki nyuma. Na mke wa Lutu akajifanya naye ni mtu mwema, yule ambaye alikuwa ni mtu wa hadaa akajifanya ni mtu mwema, naye akatoka. Wakati anatoka anaenda, kaelezwa usigeuki, usigeuki nyuma. Hawezi kuacha kugeuka kwa sababu huyu ni mnafiki, alikuwa anafanya hadaa. Wakaondoka. Wakati wanaondoka, yule mke wa Lutu akageuka nyuma, akageuka kuwa jiwe la chumvi mpaka sasa, kwa sababu ya hadaa ambayo alikuwa akimfanyia mume wake. Ni makosa kumdanganya mume wako. Muite mume wako kama ni ruksa ya kwenda, muombe ili uishi katika toa ya mume wako, kwa sababu mume wako ndio kila kitu chako. Sisi Wakongomani kuna mashairi tunasema, umuonapo mumeo funua meno ucheke, mumeo ajipe sifa, uwe mke mwenye radhi, kila mara ujipambe mbele zake mume wako, kutoka nje hawezi kila mara kukuona. Naam, kama unajipamba, jipambe kwa ajili ya mume wako. Na hii hata wake wa Mtume Muhammad wameelezwa na Mwenyezi Mungu wakae ndani ya nyumba. Waman yaqnut minkuna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nutiha ajraha marratayn wa atadna laha rizqan karima ya nisaa an-nabi lastunna kahadin minan nisa in ittaqaytunna fala taqta'na bilqawli fayajma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna. Mwenyezi Mungu anawaeleza wake wa Mtume, waqarna fi buyutikunna, mkae kwenye nyumba zenu, isipokuwa mafuhumu ya aya hii, na Mwenyezi Mungu anaeleza wakae kwenye nyumba zao, lakini mafuhumu inatueleza isipokuwa kama mtatoka kwenye nyumba yenu, mtoke kwa ruhusa ya mume wenu ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa kama wake wa nabii wamekatazwa wasitoki kwa ruhusa yao, na Qur'an inatueleza kwamba waman yaqnut minkuna lillahi wa rasulihi wa ta'mal saliha nutiya jarha marratain, kwamba nyinyi wake wa mtume ikiwa mtamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake tutakulipeni mara mbili. Maanake hapa kuna tofauti ya nyinyi na kuna tofauti.
Ya wake wa mtume na wake zetu sisi. Wake wa mtume wakifanya jambo la kheri wanalipwa mara mbili, wakifanya jambo baya wanaadhibiwa mara mbili. Wao pamoja na ubora huo wameelezwa wasitoke kwenye nyumba yao isipokuwa idhini itoke kwa mume wao, kwa mume wao Nabii Muhammad. Vipi wewe umetoka mara ngapi nyumbani ukaenda kutembea na mume wako akawa hakujua, na wewe ukamdanganya ya kwamba nilikuwa nimeenda sehemu fulani, ukamfanyia hadaa? Unafikiri utamueleza nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Hii ni Mtoro TV.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.